Life Fitness Showtime.
Ifuatayo music.
Mensen Selector.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa kwa kocha Edo maeneo ya Manzese Tip Top katika gym moja inaitwa Sifa Boxing Club. Nimekuja hapa kupiga stori mbili tatu katika harakati zetu hizi za kuhakikisha kwamba mchezo wa ngumi za kulipwa unafika katika malengo yanayostahili. Mabondia wetu hapa nchini Tanzania wanazidi kupiga hatua kubwa zaidi kimaendeleo na kuiletea sifa nchi yetu kupitia mchezo huu wa boxing, hasa hasa katika ngumi za kulipwa kaskazi. Lakini leo katika jimu hii Sifa Boxing Club kwa kocha Edo hapa Manzese Tip Top, nimekuja kupiga stori mbili tatu kuhusiana na pambano litakalochezwa tarehe 14 Mlimani City. Pambano hili ni kati ya Tshibangu Kayembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na bondia wetu hapa Tanzania Hassan Mwakinyo Kaskazi. Pambano hilo litakalofanyika Mlimani City jijini Dar es Salaam kati ya Tshibangu Kayembe na Hassan Mwakinyo. Kutakuwa na mapambano mengine makali sana na mazuri sana ya utangulizi yatakayovuta mashabiki na wapenzi wa mchezo wa ngumi. Mapambano hayo kusema kweli, yapo mapambano mengi sana. Kuna Aidan Mchanjo atakayecheza na nani, Baina Mazora. Umeona pambano hili, moja ya pambano zuri sana kali sana ambalo linasubiriwa kwa hamu sana na wapenzi na mashabiki wa mchezo wa ngumi za kulipwa. Vile vile kuna pambano moja ya utangulizi kati ya BENJAMIN MWAKIEMBE atakayecheza na Juma Ramadhan Choki kutoka kule kwa kocha Super D. Bana, hawa BENJAMIN MWAKIEMBE na Juma Ramadhan Choki, hii ni safari ya pili wanacheza. Safari ya kwanza walicheza katika mashindano ya King of the Ring yaliyofanyika mkoa wa Dar es Salaam, ambayo BENJAMIN MWAKIEMBE na Juma Ramadhan Choki walicheza mpaka kufikia hatua ya fainali. Walipofika fainali na mashindano haya, Juma Ramadhan Choki alifanikiwa kushinda kwa point, lakini ushindi ule kusema kweli ulileta utata. Umeona, Mwakiembe alikataa, mashabiki walikataa, umeona, ingawa majaji waliamua kwamba kweli Mwakiembe nani Juma Ramadhan Choki alishinda hilo pambano, lakini mashabiki na wa Mwakiembe na Mwakiembe mwenyewe walikataa kusema kwamba pambano hilo walifanikiwa kushinda, alishinda kihalali. Mapromota aliandaa hii pambano aliwapa chance tena safari hii katika pambano itakayofanyika tarehe 14 ambayo ni mwezi huu ndani ya mwezi wa 8 Mlimani City, wacheze tena pambano la marudiano ili tuweze kuona nani kweli bingwa halisi, nani alishinda kihalali katika hayo mashindano ya King of the Ring. Je, Mwakiembe atafanikiwa kukata mzizi wa fitina kwa kushinda pambano ile, kudhibitisha kwamba kweli safari ile alishinda, isipokuwa majaji walimbania. Je, safari hii atashinda au vipi? Umeona, nimecheki maandalizi yake, kusema kweli yako poa, yuko fresh sana na kusema kweli mechi itakuwa kali siku hiyo, kazi itakuwepo. Kama kusema kama kuchimbika patachimbika, si mchezo, kazi kazi. Ya hapa nitapiga story na Mwakiembe nani Emmanuel Mwakiembe mwenyewe tuweze kumsikia anasemaje, maandalizi yake yako vipi, atudhibitishie, atuambie. Vile vile nitapiga story na kocha wake aweze kutuambia hali halisi ya maandalizi kwa ajili ya bondia wake siku hiyo ya tarehe 14 Mlimani City kazi kazi. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na Emmanuel Mwakiembe mwenyewe hapa.
Ye mwenyewe ataweza kutuambia kadha na kadhalika kinachoendelea tarehe 14 siku hiyo Mlimani City, atamfanya nini Juma Ramadhan Choki? Atatuambia mwenyewe hapa, atatuthibitishia maandalizi yake yalivyo, jinsi alivyojiandaa, atamfanya nini Juma Ramadhan Choki. Mambo vipi?
Sana poa kabisa.
Habari ya mazoezi inakuwaje?
Nashukuru Mungu.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Ebane, maandalizi yako kusema kweli nimeona yako freshi na naendelea vizuri lakini vile vile mimi ilibidi nifunge safari nije huku kukuona we mwenyewe uniambie jinsi gani maandalizi yanavyoendelea kwa ajili ya pambano litakalofanyika tarehe 14 Mlimani City, na umejiandaa vipi kucheza na Juma Ramadhani Choki?
Ndio. Ndio. Asante sana kwa kuweza kunitembelea jimu hapa. Nipo Manzese Tip Top. Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru wadau wote kwa kunipa kampani. Alafu pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa afya njema na kwa maandalizi mazuri, kwa maana hiyo kuleta ushindi mkubwa katika ukumbi wa Mlimani City. Ningependa kuambia mashabiki, naomba mje kwa wingi tarehe 14 mwezi wa 8 2020 hapa Mlimani City. Ningependa kuambia mashabiki nimejiandaa vyema na msipate hofu ya kusema Mwakiembe bwana hii mechi vipi kajiandaa kweli au amezingua. Ila naomba muondoe shaka, nimejiandaa vyema na kama mlivyoona waandishi wa habari mmenitembelea, kuna physical fulani zilikuwa zinafanyika, zile ni tekniki na bado mambo kibao tushafanya nyuma. Sasa hivi tupo ukingoni tu tunamalizia na nini na nini na nini, ila kikubwa ningependa kuambia, naomba asikiwe mfike kwa wingi mashabiki wa wilaya ya Ubungo, kwa sababu mimi ni bondia wa wilaya ya Ubungo na ambayo inawakilisha Ubungo na katika kanda ya Manzese. Kwa hiyo naomba mje kwa wingi, na pia watu ambao hawatabahatika kufika waangalie katika TV Azam, itakuwa mechi iko live na wakione nini ambacho mimi nakizungumza na tarehe hiyo nini nitafanya. Kabla yote, yani kwamba tumtangulize Mungu aweze kutufikisha salama mpaka tuje kuweza kucheza hiyo mechi, na imani kwamba sitowaangusha mashabiki zangu. Asanteni.
Kazi kazi. Sasa hebu niambie, lakini huyu Juma Ramadhani Choki, hii safari ya kwanza unacheza naye, sio safari ya kwanza, ni safari ya pili, au sio?
Kazi. Ndio
Ya, safari ya kwanza ulicheza naye kwenye mashindano ya King of the Ring, au sio man?
Bonanza, ndio.
Na hii naona hii safari ya pili. Na naamini kabisa kwamba utakuwa umejifunza vitu vingi kutoka kwenye ile mechi ya kwanza. Na unategemea kabisa kwamba una mabadiliko fulani utakayoyafanya katika hii mechi ya pili, au sio man?
Ndio.
Ya. Sasa wewe kama wewe unaweza kusema kwamba je, ile mechi ya kwanza alikupiga kihalali au vipi?
Ile mechi msema kweli, mpenzi wa Mungu siku zote. Alafu mambo mengine ya madogo madogo yapo, ila tusiweke manani. Ujue sisi maboksa tuna kitu kimoja, tunapenda sana kuamini ushirikina, lakini ukiangalia kwa umakini ushirikina bado si sababu ya kuweza bondia kushinda, isipokuwa tunachotakiwa tumtangulize Mungu. Kwa mfano kama hii mechi mimi nimemtanguliza Mungu na nimemwachia Mungu kwa kila kitu, sababu ile mechi ukiangalia vitu vingi vilinitokea, lakini sitaki nivizungumze sana. Kwa maana hiyo kwamba ushirikina, yani kwamba kiujumla mtu hawezi kuamini, yani kwamba hata kisheria vile vile ushirikina, ukimtajia mtu mambo ya ushirikina anakuona bado una akili. Sasa sitaki nizungumzie mengi sana, isipokuwa tumombe Mungu. Mimi nimemtanguliza Mungu, na kama kuna pale ambapo nimepakosea, mwalimu wangu ni naye, tushafanya mengi na tushajua wapi tulikosea, na ukiachana mambo mengine ya kiushirikina, ila yani kwamba mashabiki zangu sitowaangusha, na pia ndugu zangu wa Mbeya, naombeni mechi muiangalie nini mimi ninachokifanya Emmanuel Mwakiembe nikiwa Dar es Salaam. Yeah.
Kazi kazi, au sio man?
Na pamoja sana. Pamoja sana baba.
No. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa niko na mmoja wa makocha wa Benjamin Mwakiembe ambaye vile vile naye anaweza akatuambia maneno mawili matatu kuhusiana na maandalizi ya bondia wake tangu ameanza na mpaka sasa kuhusiana na hili pambano la tarehe 14 kutokana na bondia anayetegemea kumkabili siku hiyo ambaye anaitwa Juma Ramadhan Choki. Hii ndio timu kamili ya ushindi na kama mnavyoiona hapa, na vile vile tunamsikia kocha naye vile vile ana tamko gani kuhusiana na fight hiyo ambayo iko mbele hapo. Kazi kazi. Ya kocha, mambo vipi?
Safi bwana, hali vipi?
Inakuwaje?
Safi kwema.
Inakuwaje?
Shwari, mambo zaidi.
Mambo mengine, harakati.
Mambo nashukuru salama bwana. Harakati mzuri kama hivi mnazoziona tupo kwenye mchaka mchaka.
Bana kocha, sasa vipi? Dogo kama unavyomuona hapa maandalizi yake ameona yako fresh
Ndio.
na tunategemea kwamba mechi itakuwa nzuri na kali tofautisha na ile ya awali, au sio?
Sawa sawa.
Sasa wewe kama wewe unaweza kutuambia nini hasa mashabiki na wadau ambao wanapenda kusikia lolote kutoka kwako, kutoka kwa bondia wako kuendana na maandalizi yenu kuhusiana na hiyo fight ya tarehe 14 mwezi wa 8 Mlimani City?
Nashukuru bwana, mazoezi yetu yanaendelea vizuri na bondia yupo kwenye afya njema. Na kiukweli sasa hivi yupo kwenye mazoezi makali sana, kama unavyoona tulipo tuna mazoezi makali sana kiasi kwamba sasa hivi kwa lolote linaweza kutokea, hatuwezi kukubali tena kupoteza kama ilivyopotea mwanzo. Na tunachoomba tu mashabiki waje kwa wingi sana ili kushuhudia yani pambano jinsi linavyokuwa zuri. Kijana tumemtrain vizuri na yupo kwenye hali moja nzuri sana ushindani. Tunashukuru, tunaomba Mungu tuajalie siku ifike tuone hali jinsi itavyokuwa.
Kazi kazi. Kocha, mimi sina mengi ya kusema, nimeshukuru sana, nimewatembelea, nimeona gym kama ndio hii, au sio maana nategemea mechi itakuwa fresh zaidi.
Yeah. Ndio, ndio. Ndio. Sawa sawa.
Tuombe Mungu siku hiyo, naamini kabisa mtafanya maajabu.
Yaani maajabu atakuwa makubwa sana. Naomba mashabiki wawe wengi sana waje kushuhudia jinsi tunavyolipa kisasi yani.
Au sio? Au sio?
Bondia yupo kwenye hali moja nzuri sana. Anatamani yani hata game iwe kesho yani.
Asimalize.
Kwa hasira aliyokuwa nayo sidhani kama raundi ya 4 atafika.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, ya hii bado ni moja wapo, hii ndio timu ya ushindi. Huyu pia vile vile ni mmoja wa makocha wa Benjamin Mwakiembe ambaye anaitwa kocha Edo. Bana, au vipi? Kama ushasikia Edo Boy ndio huyu mshikaji wangu kitambo sana. Vile vile ni mwanaharakati katika mchezo huu wa ngumi za kulipwa kitambo sana. Ni mmoja wa wajuzi wataalamu kishenzi. Vile vile anaweza kututhibitishia vipi maandalizi ya bondia wake amemwandaa kwa ajili ya kumkabili Juma Ramadhan Choki kutoka kwa Super D, au sio? Kocha, niambie mambo vipi?
Safi, hali vipi? Fresh kabisa.
Ipo na yapi machache ya kuweza kutuambia kuhusiana na Benjamin Mwakiembe juu ya mechi ya tarehe 14 mwezi wa 8 nini?
Imani
Yani,
sisi tumejiandaa vya kutosha mpaka sasa hivi wiki moja iliyobakia tunafanya specialization tu kujazia jazia baadhi ya vitu, lakini kila kitu kimeenda sawa. Hapa tunamwachia Mungu tu maamuzi ya Mwenyezi Mungu katika afya zetu, lakini tuko vizuri kwa kila kitu, tumejiandaa vizuri tu. Bondia yuko vizuri, ana nguvu na kila kitu. Kwa hapo tunasikiliza Mungu tu siku ya mwisho mpaka siku ya mwisho tutuwekaje, lakini tumejiandaa vya kutosha na hatuna wasiwasi.
kazi kazi. Ni kocha nakuaminia, mazoezi nimeyaona, dogo yuko fresh, mimi nawatakia kila heri, yani mechi itakuwa poa, au sio?
Kazi zetu zinajulikana. Sawa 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 sawa.
Tutakuwa pamoja, au sio?
Inshallah.
Kazi kazi.
Okay.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV, fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.